Easy. Yeah, so nimefurahi sana kuja hapa. Afadhali nimepata hiyo opportunity.
Alafu before uingie hapa hivi yes, nilikuwa nasikia nyimbo ya Never Give Up ya Harmonize. Akisema never give up. Akakwenda kwenye auditions akaambiwa wewe huwezi, wewe unaharibu nyimbo, yaani uliamka hata kabla ya hii interview, ya hii audition. Lakini sasa hivi ni msanii mkubwa sana Afrika Mashariki na Afrika kote, sio?
Kweli.
Ndio safari yako inaanza.
Ndio inaanza, lakini nang'ang'ana sana. Ndio najaribu kung'ang'ana.
Wewe kama ndio unaanza, huna changamoto kabisa. Yaani hujapigwa na dhoruba kabisa.
Changamoto haziwezi kosa, lazima changamoto zikue.
Yaani changamoto yako ni gani hivi?
Changamoto mbona ziko nyingi? Hela, hakuna pesa. Saa zingine waenda studio waambua au pesa fulani hivi wa ku afford hiyo pesa.
Ya kulipa video, audio.
Kulipa yeye audio, saa zingine pia video. Changamoto ziko bado, hapo wajua mimi ni mtoto wa kike. Wale wafika pale producer ndio huyo akwambia lazima hivi na hivi, nisaidie huku, nisaidie huku. Waelewa maneno hayo.
Wala mbona si vibaya kusaidia huku na umsaidie huku, mbona maisha tu ni kune ni kune.
Lakini unajua lazima pia ujiangalie wewe kama mtoto wa kike. Huwezi kujiachilia ovyo ovyo kisa na maana ni wataka kufika mbali. Yaani lazima ujiangalie, ujue wataka nini. So you must be careful in everything you do.
Unataka kusema hii industry ina simba hivi marara wakali wakali hivi, hata ndio unaanza tu 2019 unaanza kuimba barely 6 months, just 5 months, alafu umepitia ile challenge.
Lazima, lazima.
How?
Wewe niangalie mtoto mzuri mimi, wafikiria nitakosaje kupiga mambo kama haya?
Ala.